Asante sana. Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuamka salama baada ya kumaliza mechi yetu ya jana. Tunashukuru tumeamka salama na sasa tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Singida. Naweza kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi. Siku zote nasema Simba na Singida hakuna mechi rahisi kabisa, waga ni mechi ni ngumu, na ukiangalia tayari tumekwisha kutana kwenye mechi za awali na tumeweza kuwafunga, na timu kama Singida kukubali kufungwa mara mbili inakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tunajua ugumu huo na tumejipanga kuhakikisha tunashinda katika mchezo wa kesho na hatimaye kusogea kwenye fainali.
Ya mtoano.
Mimi naweza kusema cha kwanza, ugumu wa kwanza tayari umekwisha mfunga, atataka kuja kulipiza kisasi. Lakini tayari ni kwamba amekwisha kujua wewe unacheza vipi na yeye anakuja vipi. Kwa hiyo ugumu wake ni lazima ubadilike, ujue unakwendaje kucheza naye tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna ugumu sana, lakini tunajua ugumu lazima uwepo, na sisi tumejiandaa pamoja na ugumu wote tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Nafikiri tumekuwa na mwenendo mzuri toka tumeanza. Sasa toka tumeanza kwenye makundi, tumeweza kuongoza kundi na tumecheza jana nusu yetu ya kwanza, robo yetu tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri tumekwenda vizuri na inatupa kwetu sisi inatupa uhakika kabisa kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya, na ndio maana inatupa jeuri ya kuweza kufanya kesho vizuri katika game yetu dhidi ya Singida.
Sababu ya injury.
Mpaka sasa tunamshukuru Mungu, tumemaliza mechi ya jana salama kabisa, hatuna injury yoyote kabisa, na Kanuti tulimpumzisha jana na leo ataanza mazoezi kabisa na wenzake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo hatuna injury yoyote, ni ndicho kitu ambacho sisi kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Ni chaguo la sisi nani aanze na nani asianze, lakini kiukweli mpaka sasa hatujakuwa na injury yoyote mpaka sasa hivi. Chasambi alifika juzi na jana alipata muda wa kufanya mazoezi na wenzake baada ya mechi, na leo atakuwa ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri tutamwangalia leo, kwa ni jukumu letu sisi na mwalimu kujua ni nani aanze, lakini tayari Chasambi yuko kwenye kikosi na ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kuwepo katika mchezo wa kesho.
Bila shaka maswali yamemaliza.